Tumeyaona mabango na tumeona maoni kutoka kwa watu mbalimbali wakizungumzia mtazamo wao wa kisheria. Mimi niseme tu Simba Sports inayo department ya sheria, hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna hoja tuwaache waendelee na wanachokifanya. Lakini narudia pale pale ya kwamba hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema hatombadilisha mtu mpaka huyo mtu ajibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club ndio ambao tuna uwezo wa kuzuia kwa vitendo hizi kejeli zote ambazo zinaendelea. Aha. Tukisema tuanze kutaja CV za makocha ambao wametuma maombi, watanuniwa na waajiri wao, kwa sababu waajiri wana umetuma maombi Simba Sports. Sasa yanabaki kuwa ni mambo ya ndani. Tukishampata mwalimu tukaridhika naye, basi tutamweka hadharani. Na huu mkutano ilikuwa tuwe na CEO, lakini ninapozungumza na wewe sasa anaendelea na mchakato wa kuangalia nani tumkabidhi Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi, tupeni muda, tuwape muda viongozi wafanye kazi hii ya kutafuta mwalimu. Najua shauku ni kubwa kuanzia kwa waandishi wa habari kuja mpaka kwa mashabiki. Kila shabiki anataka kujua nani anakuja Simba Sports, na maswali yamekuwa mengi na kila swali linakuja, mna CV ngapi? Sasa tuwapeni muda viongozi wetu wafanye kazi. Nachoweza kuhakikishia tu ni kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika mapema. Hata sisi hatupendi kuona hatuna kocha, yaani tunamtaka kocha aje mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, twende tuendelee na mapambano muda ukiwa bado haujakucha. Kwa hiyo tupeni muda, msiwe na wasiwasi, kuanzia kwenu waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa Simba. Leo niliona comment moja baada ya kutangaza kuna mkutano waandishi, mtu mmoja akasema yaani kama sio kocha basi msifanye huo mkutano. Kwa hiyo tuwapeni muda viongozi wapambane kutafuta kocha. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye anapata usingizi mzuri timu ikiwa haina kocha, na wenyewe wana haha kuhakikisha kwamba tunapata kocha, na ratiba iko very tough. Tuna ASEC, na ASEC sio kuwachukulia poa ndugu zangu, tushamnywa tatu hapa, lakini haitokuwa the same. Mambo mengi yamebadilika. Hapo naizungumzia ASEC ambayo ilishiriki kombe la shirikisho. This time around wameongeza ubora wao, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo lazima na sisi tunahangaika iwezekanavyo ili tupate mwalimu, tena sio mwalimu wa kujaza nafasi iliyo wazi, mwalimu kweli kweli kuja kuifundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda,